Kwa kweli tunapata shida kubwa sana kuamka hiyo huo muda wa saa 8 kwa tunavizia maji yanatoka, maji yanatoka barabarani, mara tumekurushana na watoto, wanaamka watoto wanatakiwa asubuhi waende shule. Saa 8 usiku wanaamka tunaenda kuchota maji. Kwa hiyo ni shida kubwa sana kwa wakazi wa Kanyerere. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali jamani tusaidie kuhusu maji, angalau yatutoke hata kama ni mara 4 kwa wiki tu tunapata maji. Maji yanatoka mara 2 kwa wiki na yanatoka ni usiku kuanzia saa 6 au saa 7. Sasa mimi kama mimi kwangu sina bomba mpaka niende kwa jirani. Na mpaka nikasikia maji yametoka ni kukulu kukulu ile kukurusheni za ndoo tunaamka saa. Na foleni iliyoko pale kuja kutoka pale ni saa 11 asubuhi. Huku nyumbani namkuta baba tayari kaisha nuna, baba ambaye sio muelewa tayari ameshanuna.
Changamoto kubwa ni maji, yaani hususa wa mabomba hamna maji, labda kwa wiki mara moja. Kwa sisi hapa tumekuwa tukiamka usiku saa 8, saa 9 ndo unapata maji, na watu ni wengi, yani maji ni ya shida. Ndio changamoto yetu kubwa ni ya maji. Sasa hivi hapa niko nafua ndo nahangaikia hangaikia ya maji. Kama unavyoona maji ni machafu, changamoto ni nyingi kuhusu maji. Kwa tulikuwa tunaomba swala la maji mtusaidie. Mabomba yapo lakini hayaikizi maji, hamna.
Tunaiomba serikali kwa kweli, Mama Samia, mawaziri, wabunge, walengwa haswa wa sekta hii ya maji waweze kuifikiria adha hii. Ninajua si Kanyerere tu, baadhi ya mikoa mingine pia adha hii ipo. Kwa hiyo tunaomba kwamba waweze kuliona jambo hili. Na kipekee niseme kwamba kwa nyakati tulizonazo sasa, kwa magonjwa ya mlipuko yanayoendelea kutokea haya ni hatarishi sana. Juhudi kubwa ziwekezwe katika masuala zima la maji. Maji ni uhai na afya ya binadamu ni uhai. Maji haya si salama. Endapo wakitumia kipindupindu, kuharisha na kutapika hakutaisha. Sasa serikali itaendelea kuwahudumia watu ambao ni wagonjwa na maradhi haya ambao ni ya kusababisha, ambayo serikali inaweza kuzuia kwa sehemu kubwa kabisa.
Maji wananchi wangu wanapata shida kubwa sana. Wamefikia mahala sasa wanalazimika kuchimba vishimo na kuchota maji yale ambayo sio safi na salama. Maji yale nayo wanachota kwa mpangilio ndoo moja. Ombi langu kwa MWAUWASA, niombe sasa serikali nisaidie wananchi hawa angalau hata wanapokuwa tunapata mgao wa maji, maji yale yatoke kwa muda mwafaka, sio saa 4 usiku. Maji haya yamekuwa yanatoka saa 4 usiku, saa 5, saa 6 usiku. Sasa imepelekea mpaka ndoa zinakuwa na shida. Nimepokea kesi nyingi kuhusiana na tatizo hilo. Wanaume wanalalamikia wake zao, wanatoka usiku wa manane kwenda kuchota maji mpaka asubuhi hawapati maji. Naomba MWAUWASA watusaidie angalau maji yawe yanasukumwa, tupate mgao wa maji kuanzia saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, ambao ni muda mwafaka mchana, kuliko usiku. Huwa maji yanatoka usiku, maji hayapatikani. Hata haya ya mgao wanayosema mgao hayaji kwa wakati. Saa 4 usiku, saa 5 mtu amelala, analazimika kwenda kuchota maji kwenye haya madimbwi, na inakuwa ni sio salama kwa sababu ni usiku na ni giza. Umeme wenyewe tunao lakini hautoshi.